E bwana, lile bifu la mtu mzima Drake likifuatiwa na Kendrick Lamar ambalo limekuwa likisumbua sana kwenye mitandao ya kijamii, kila mmoja ikiwa anaonyesha umwamba wake kwa namna moja au nyingine, na utakumbuka wote hawa wako chini ya lebo moja ambayo inaitwa UMG, yani Universal Music Group. Sasa by the way, kukiwa kuna diss track ambazo zilikuwa zinaachiwa hapo katikati zikiwa zina diss track, maana yake mtu kama anakodisi fulani kupitia nyimbo. So sasa Drake alikuja kuachia ngoma diss track yake ya kwanza kabisa, na alikuwa mtu wa kwanza kuweza kuachia hiyo diss track kumwambia kwamba Kendrick ni mtu ambaye anapiga sana wanawake, au sio bana? Lakini akaja kujibu mtu mzima Kendrick akamwambia kwamba mbona wewe unakuwa unashawishi sana ulawiti wa watoto. Sasa hiyo kesi bana ikawa imefika mahakamani, au sio bana? Sasa mambo yakawa ni mengi sana. Kendrick kama sasa ile lebo kina Kendrick bana ikawa ina support sana ile ngoma ya kwake bana, lebo ya Universal Music Group ilikuwa ina support sana ile ngoma ya Kendrick. Sasa hicho kitu kimeweza kumuumiza sana Drake, lakini lebo inasema mbona kama nyote mlikuwa mmeanzisha beef kwa pamoja, beef lenu ilikuwa kila mtu amemwachia diss track mwenzake, so what's happened? Ya inakuwaje kama unakuwa unaumia zaidi kwa sababu wewe ndio umeanzisha mchongo then mtu akaja akajibu, so unakuja kulalamika, inakuwa ile main, inakuwa ile maana hata kidogo. So bana, ndio hivyo Drake bana analalamika bana kufika mahakamani, inaonekana kama ameshindwa kesi hivi. Sasa beef lake na Kendrick limekuwa gumu kwa sababu wote kuwa na diss track, sasa moja kama imemuuma na Drake inaonekana beef limekuwa kubwa kwa upande wake, anashinda kulijibu, au sio bana? Achie diss track nyingine ambayo itakuwa inahusiana na hivi vitu, kwa sababu sio ameamua kuishi kwa diss track, ameamua kuishi kwa beef, kwa kuachia mabeef kupitia songs, au bana? Sasa wafanye hivyo. So what's popping on that, mambo yanazidi kufanyika zaidi kupitia lebo ya UMG, bana, Universal Music Group.